Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lisaimi inda fitrihi da'watun ma turad. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadith, hakika yule ambaye amefunga wakati wake wa kufungua saumu yake ana dua ambayo haikataliwi. Ayuha alahbabu alkiram, hii ni nasiha ambayo itakuwa ni maneno mafupi, natarajia kuwa tutaweza kuzingatia baada ya kupata mafunzo kama haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadith anatufundisha ya kuwa pale sisi tunapokuwa katika hali ya saum, pale tunapokaa tukawa ni wenye kusubiri wakati wa kufungua saumu zetu, pale mtu anapoinua mikono yake kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka wakati huo dua yako itakuwa imekubaliwa. Kwa masikitiko makubwa ya kuwa ni wingi ambao wanalalamika juu ya mambo ambayo wanatamani lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuwasahilishia. Huenda ikawa mtu pengine anatamani watoto, pengine ni mtu ambaye anatamani kuoa, pengine ni mtu ambaye anakimbilia kutafuta kazi, kutafuta riziki na kadhalika. Lakini mtu kama huyo ukimuuliza, je, ni mara ngapi unapokaa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua, atakwambia ya kuwa hajipangi. Miongoni mwa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia ni hii neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jua ya kuwa ayuha al-akh, ayuha al-ukhtu al-karima, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahia pale anapomwona mja wake siku yake nzima hakuwa ni mwenye kutia chochote katika tumbo yake, na pale anapopata muda ya yeye kuweza kula, lakini akasacrifice muda wake kuwa ni mwenye kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba. Jua ayuha al-ahbab, dua yako pale unapokaa wakati unasubiri kufungua saumu yako, jua ya kuwa kwa imani kwamba dua yako itakubaliwa. Kwa hivyo ayuha al-ahbab, wallahi hii ni fursa kubwa sana kwetu sisi ambayo ni wingi wa mahitaji. Tunahitaji mambo mingi, lakini yule ambaye mwenye kutusahilishia hatuwe ni mwenye kumlilia kwa dua. Na hii fursa kama tulivyosikia katika mwanzo wa hii video, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule aliyefunga ana dua pale anapofungua saumu yake ambayo haikataliwi. Kwa hivyo jipange ayuha al-akh, ayuha al-ukhtu al-karima, jipangie muda madamu ushajua sasa imebakia dakika 10, 15 mpaka wakati wa saum iwe kufungua saumu yako kuwa tayari. Jipangie muda ukae umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba. Ni fursa adhim ayuha al-ahbab. Naamini ya kuwa nyote mnaomtazama, kila mtu ako na mahitaji yake, basi kuwa ni mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa wale ambao wametangulia mbele ya haki, huenda ikawa ni baba yako, huenda ikawa ni mama yako, huenda ikawa ni ndugu yako au rafiki yako, hatuwezi kujua wao wako katika hali gani. Basi kuwa ni mwenye kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwakumbuke katika dua, huenda kwa dua yako ikaweza kumsahilishia pale yeye alipo. Kumalizia ayuha alahbab, ni dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa baada ya kumaliza kufuturu anapenda kuiomba, nayo alikuwa akisema alhamdulillah dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Alhamdulillah dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya tuliyozungumza atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala sote ambao tutakuwa tuna mahitaji yetu, tutakapomwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua, awe ni mwenye kutukubalia. Na mimi ayuha alahbab, nawaomba kwa kila ambaye video kama hii imeweza kumfikia, kuwa ni mwenye kushare na kuiforward kwa wenzako, ili hizo thawabu ziweze kusambaa na faida kila mtu aweze kuipata. Na mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila ambaye ataishare na kuiforward video kama hii, aijalie iwe ni katika mizani ya mema yake pamoja na wazazi wake, yauma la yanfa'u malun wala banun. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie amali zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.